Ninaitwa Mchungaji Cryson Oshoraeli Munisi, mchungaji kiongozi wa usharika huu wa Kingereka. Ninapenda kuwakaribisha katika online TV yetu ambayo inajulikana kama ELCT-ND Kingereka Parish TV. Tumekuwa na mawazo haya ya muda mrefu kuanzisha TV yetu ili tuweze kuwafikia watu wetu walioko nje ya hapa, hata nje ya nchi yetu, lakini na hata walioko hapa ndani. Ninawakaribisha kwa sababu kila Jumapili tutakuwa tunarusha ibada zetu na katikati ya wiki matukio ambayo yanaendelea katika usharika wetu. Kwa hiyo niseme wote karibuni sana. Enjoy TV yetu ya usharika. Lakini pia tunayo namba ya usharika kwa wale ambao watapenda kutuma kule ujumbe. Ni Voda ya 0757 47 74 08. Hii ni namba ya usharika. Ukihitaji jambo lolote kukutana na mchungaji kwa kuzungumza, basi unaweza kupeleka kule. Na hata kama ukifurahishwa na ibada zetu, unaweza kutuma sadaka zako katika namba hii. Lakini katika kazi zinazoendelea nyingi hapa usharikani, unaweza ukatuma sadaka yako kwa ajili ya kazi hiyo. Tuna jengo la watoto wa Sunday School ambalo linaendelea katika mtaa wetu wa Emmanuel, na ni sasa tunachanga kwa ajili ya kazi hiyo inayoendelea. Iko mahali pazuri, tumeshapaua, tuko kwenye procedure ya finishing, na hii tunatamani kwa miezi miwili ijayo watoto wetu waweze kusali kule. Lakini tuna jengo lingine kule mtaa wa Sayuni kubwa, na hili kazi zinaendelea, tunawakaribisha. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba hii kutuma sadaka yako, mchango wako kwa jambo lolote. Ninapenda kuwaalika washarika wa ndani wote na wao watembelee online TV yetu. Itawasaidia hata siku umeugua huko nyumbani, unaweza kufuatilia ibada zetu vizuri na unatoa na sadaka yako huko huko, na Mungu atakutana na wewe. Mungu awabariki wote kwa jinsi ambavyo mtatumia online TV yetu, mtatumia namba yetu hii ya Voda kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya maendeleo ya usharika huu. Tunaamini tutawafikia washarika wetu walioko nje ya nchi, na hasa pale tunapopata mawasiliano yao kupitia wazazi, na wao wapate Injili. Tunakumbuka wakati wa corona ilikuwa mgumu sana kuja kanisani, lakini sharika ambazo zilikuwa zimeshaanzisha online TV ilikuwa rahisi mchungaji kuwafikia washarika huko nyumbani. Karibuni hata majira magumu, tembeleeni online TV yetu, tumtukuze Mungu wetu. Natiana moyo, tunawaombea. Lakini tuna vikundi vya maombi vinavyokutana hata usiku. Tunawakaribisha kwenye vipindi hivi. Karibuni kwenye fellowship za kila Jumapili. Tunakutana, tunajifunza neno la Mungu, tunaombea usharika, tunaombea watu wenye haja mbalimbali, na weka ualiko huu tena. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Sema. Basi leo ni siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2023. Ninapenda kuwakaribisha washarika wote walioko hapa ibadani na hata walioko nje ya ibada hii kwa siku hii yenye wazo kuu linalosema Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutajifunza neno hilo, utendaji wa nafsi tatu za Mungu, lakini akiwa Mungu mmoja. Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni sana.
Bwana wangu tunakuinua, Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Oh, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Hallelujah.
Nawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya sikukuu ya Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Masomo ya leo ni Zaburi ya 118 mstari wa 24 hadi 29, Luka Mtakatifu mlango wa 3 21 hadi 22. Neno la mahubiri ni Hesabu 6 mstari wa 24 hadi 26. Tangazo la kwanza, tunawakaribisha Wakristo wote pamoja na wageni wote waliofika kuabudu pamoja nasi. Karibuni sana tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Leo ni siku ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumpokee ndani ya mioyo yetu.